Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Saa chache zijazo Uingereza rasmi haitokuwa tena ndani ya Umoja wa Ulaya, na baada ya miaka 47 ni nchi ya kwanza kujitoa, lakini ina maana gani kwa Afrika? Nchi mbalimbali duniani zachukua hatua za kuzuia kuenea kwa kirusi kipya cha korona kinachozidi kuenea China, huku idadi ya walioathirika yafikia karibu 10,000. Uzito wa Qaboos, kifo cha sultan huyo Oman mapema mwezi huu kiligusa wengi ulimwenguni, lakini kwa wakazi wa kisiwani Zanzibar mshindo ulikuwa mkubwa zaidi.
Msiba huu si wangu peke yangu, kwa Wazanzibari wote waliokuweko hapa, wote umewagusa, kwa sababu sisi tunapata misaada mingi sana kutoka kwao vile vile.
Na katika michezo ya Ijumaa hii, kikosi cha mbio za masafa marefu cha Kenya chatangazwa rasmi leo. Wajumuisha wakongwe na wanaokwenda Olimpiki kwa mara ya kwanza. Nia yao ni kuzoa medali zote watakapokuwa Sapporo baadaye mwaka huu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Uingereza itajiondoa muungano wa Ulaya leo rasmi muda mchache ujao, huku wanaunga mkono na wanaopinga Brexit wakiwa nje ya viwanja vya bunge kuweka historia ya mabadiliko makubwa kikatiba kwa Uingereza katika miongo mitano. Waziri mkuu wa hapo Uingereza yuko tayari kuianza Brexit kwa kishindo wakati taifa hili linajitoa rasmi. Mwenzangu Zawadi Machibi amekita kambi nje ya viwanja vya bunge la Uingereza na yuko tayari kutujuza kinachojiri huko. Vipi Zawadi?
Naam, Zuhra, asante sana kwa fursa hii. Basi kama ulivyosikia mtazamaji, tuko katika viwanja vya bunge, Parliament Square. Hapa katika viwanja kuna kibaridi kidogo, watu wanasherekea, wamejaa nyuma yangu, wanaimba na bendera za Uingereza na hivi wanajiandaa kwa ajili ya kuanza kusherekea rasmi saa 3 saa za hapa Uingereza, na watakuwa wanasherekea kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakiunga mkono kujiondoa katika muungano wa Ulaya. Kwa hiyo saa 3 tunaweza kusema wameshaanza, kwa sababu wako kila mahali kwenye mabarabara wanaimba, wanasherekea, wanapiga ngoma na hivi. Lakini pia ikifika saa 4 basi saa za hapa Uingereza tutakuwa na maelezo kidogo ama hotuba ya Waziri Mkuu Boris Johnson atakayekuwa ataelezea maelezo ambayo amesema awali kwamba ni siku maalum ya ukombozi wa Uingereza. Na saa 5 kamili au tuseme saa 6 basi kwa saa za Ulaya itakuwa ndio muda wa kusema kwa heri kwa muungano wa Ulaya. Ni huo utaratibu utakaofanyika wakati huu katika siku ambayo imekuwa ni ya kihistoria. Utakumbuka kwamba ni siku ambayo inafunga ama inahitimisha miaka 47 ya Uingereza kuwa mwanachama katika muungano wa Ulaya, na leo ndio wanaamua kujiondoa. Na kujiondoa kwao kuna mambo kadhaa ambayo tumeyafuatilia na tumeangalia tangu miaka mitatu na nusu walipopiga kura ya maoni ya kujitoa, ni kitu gani hasa wamekiweka humo ndani na kitu gani kiliwachelewesha. Awali nilikuwa nimefanya au nimeandaa taarifa hii ambayo inaweza kukupa maelezo zaidi wapi Uingereza imetoka, iliko na inakoelekea.
Hivyo Brexit ni nini?
Kura ya maoni ilipigwa nchini Uingereza Juni 2016 wakati asilimia 52 ya watu walitaka kujiondoa muungano wa Ulaya, huku asilimia 48 wakataka kusalia katika muungano huu wa kiuchumi na kisiasa.
Kwa nini imechukua muda mrefu?
Naam, hakuna nchi mwanachama ambayo imewahi kujitoa EU awali, hivyo kulikuwa na mengi ya kujadiliwa, mfano ushirikiano wa siku za usoni kati ya Uingereza na muungano wa Ulaya, muda wa mpito, haki za raia na namna bidhaa zitakavyosafirishwa kati ya Ireland Kaskazini na Jamhuri ya Ireland.
The ayes to the right,
Na ikawa makubaliano lazima yapitishwe na bunge la Uingereza.
to the left, 432.
Hapo yakakutana na ucheleweshaji mkubwa kuhusu kura za kutosha kwa kila uamuzi ulioletwa.
We did it! We did it!
Upande wa waziri mkuu wa Uingereza ukashinda katika uchaguzi mkuu wa Disemba na hatimaye kumpa nguvu ya tarehe ya kujitoa Januari 31.
na kukubali muda wa miezi 11 wa kujadili mwelekeo mpya wa Uingereza nje ya Muungano wa Ulaya.
Kitu gani kinabadilika baada ya Januari 31?
Maisha ya watu wengi hayatabadilika sana katika muda mfupi. Karibu vipengele vyote vya kibiashara na maisha ya kila siku havitabadilika. Uingereza itaendelea kufuata sheria za Muungano wa Ulaya na wasafiri watafurahia uhuru wa kuvuka mipaka bila vizuizi Ulaya. Lakini nyuma ya pazia ndio mwanzo rasmi wa miezi ya majadiliano, wakati Uingereza na Muungano wa Ulaya wakichemsha bongo hatima ya uhusiano wao katika maeneo muhimu, kuanzia haki za uvuvi hadi udhibiti wa dawa, kushirikiana data na namna ya kuepuka vizuizi vya masharti makali katika kisiwa cha Ireland. Muda mpya wa mwisho wa kukubaliana vipengele hivyo utakuwa Disemba 31, 2020.
Je, uwezekano wa tarehe hiyo kufikiwa uko vipi?
Ni muda wa mwisho wenye changamoto pia. Makubaliano muhimu ambayo lazima London na Brussels wawe wamefikia ni kuhusu biashara. Hii itahitajika kwa sababu Uingereza itaachana na soko la pamoja na muungano wa ushuru wa forodha mwishoni mwa muda wa mpito. Makubaliano ya biashara huru yatahusu bidhaa kuendelea kuingia na kutoka kati ya Uingereza na Muungano wa Ulaya bila malipo ya ziada au ukaguzi. Ikiwa makubaliano haya mapya hayatafikiwa kwa wakati, Uingereza itakabiliana na uwezekano wa kufanya biashara bila makubaliano. Itamaanisha kuwa bidhaa za Uingereza zitaingia Muungano wa Ulaya kwa kulipia kodi na vikwazo vingine vya kibiashara.
Naam, basi hiyo ndio safari ya nchi ya Uingereza tangu ilipoanza mchakato wa kutaka kujitoa katika Muungano wa Ulaya. Kama nilivyokudokeza awali, huko nyuma kuna bendera mbalimbali, mabango, kuna sherehe nyingi, na hapa pembeni yangu ninaye mchambuzi wa masuala ya Uingereza, huyu ni Abdulaziz Jad. Karibu sana. Hebu tuambie unachokiona hapa kinatoa picha gani hasa?
Asante sana. Nachokiona hapa kwamba leo ni wanatoka rasmi Uingereza. Ile subiri subiri leo imefika na Uingereza inaingia katika awamu nyingine sasa ya kujadiliana na EU kupata mikataba mipya. Ile makubaliano ya mwanzo ya kujitoa yamefanikiwa, sasa wanataka kuanza kuingia katika awamu ya pili.
Boris Johnson, waziri mkuu wa Uingereza, anasema huu ndio ukombozi wa Uingereza. Amewakomboa watu wake ama anawatumbukiza shimoni?
Inategemeana zaidi atacheza vipi karata zake yeye na timu yake katika majadiliano na EU ya kupata mikataba mizuri ya kibiashara. Kipindi kilichopita walikiona ni kigumu, hichi kipindi wanachoingia ni kigumu zaidi. Hakitotawaliwa na masuala ya kisiasa, hamasa za kisiasa kitakuwa hakuna, isipokuwa kitatawaliwa na ujuzi na utaalamu wa mazungumzo ya mikataba. Wakipata mikataba mizuri watatoka nje ya shimo, wakipata mikataba mibaya itakuwa wameingia katika shimo na watakuwa na hali ngumu zaidi kuliko walivyokuwa ndani ya EU.
Na tukiangalia uamuzi huu wa kutoka wa kujitoa Muungano wa Ulaya unawaacha vipi wageni? Nikimaanisha wageni wa ndani ya bara la Ulaya na wageni wanaotoka nje kwa mfano Afrika.
Wageni wa ndani wa sasa hivi katika kipindi hichi cha mpito mpaka Disemba 31, 2020 kutakuwa hakuna mabadiliko yoyote. Na vile vile EU na Uingereza katika makubaliano yao ya nyuma ya Uingereza kutoka walikubaliana kwamba waheshimu mikataba yote ya wageni. Kwa hiyo haitegemewi kwamba wageni watafukuzwa au wataondoka, isipokuwa sasa huko mbele Uingereza itahitaji watu ambao walikuwa wakipata kutoka nchi za Ulaya. Nchi kama za Afrika inabidi sasa ndio kama zinataka kuchukua ile nafasi, lakini itaangaliwa vigezo zaidi vya kitaalamu ya watu kuingia. Itakuwa ni nafasi sawa sawa, hamna mzungu, hamna Mwafrika. Ukiwa na utaalamu mgeni utaweza kuingia na kutumika katika nchi kama hizi na kufaidika vile vile.
Lakini bado kuna vuta ni kuvute, wanasema kwamba pengine namna ya kuingia Ulaya, ya kuingia Uingereza si nzuri sana, wanatumia mfumo wa Australia na pengine haitawasaidia sana Waafrika. Wanaelewa Waafrika nini wanakitaka kwa Mwingereza na Mwingereza anajua nini anakitaka kwa Mwafrika.
Kwa upande wa Afrika inabidi kwanza, ukiachilia masuala ya wageni ambao nafikiri wageni wanaweza bado wakafaidika kwa sababu tunao wataalamu bila ya kutumia ile kitu ambacho tunaita brain drain, wasituumize sisi. Wataalamu wanaweza kutumia ile kitu wanaita point system wakafaidika kama mtu mwingine yeyote akaweza kuingia hapa na akafanya kazi na akafaidisha nchi za nyumbani, wakarudi nyumbani wakatumika vile vile. Kwa hiyo Waafrika wanayo nafasi.
Na Mwingereza sasa hivi anaingia katika uwanja mpya wa mahusiano ya kimataifa. Kwa hiyo atahitaji wa Afrika, atahitaji nchi nyingine zozote kama au kuliko alivyokuwa ndani ya EU.
Na asante sana Abdulaziz Jadi. Basi mtazamaji, ni mchambuzi wa masuala ya Uingereza. Ndio tunaanza sherehe. Kwa wale wanaunga mkono mambo yako sawa, kwa wale ambao hawaungi mkono watakuwa eneo lingine linaitwa London Eye kuanza kusikitika kwamba wanawacha wenzao. Ni Zawadi Machibya, kwako Zuhra Yunus.
Shukran sana Zawadi Machibya, bila shaka tutashuhudia mengi kuanzia hiyo saa 5 usiku na kuendelea. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wajumbe wa Democrats nchini Marekani wamepata pigo kubwa katika juhudi zao za kutaka kuitwa kwa mashahidi kwenye kesi ya Rais Donald Trump. Walihitaji maseneta wanne wa Republican kupiga kura upande wao, lakini mmoja kati ya maseneta hao amekataa kufanya hivyo. Lamar Alexander amesema Democrats wamethibitisha kuwa Bwana Trump alikiuka kanuni, lakini sio kosa la kushtakiwa. Polisi nchini Misri wamekamata wazazi wa binti mwenye umri wa miaka 14 ambaye alipoteza maisha wakati akifanyiwa ukeketaji. Wazazi hao wamekamatwa baada ya mjomba wa binti huyo kutoa taarifa kwa mamlaka. Ukeketaji ni marufuku nchini Misri na daktari aliyefanya ukeketaji huo pia amekamatwa katika jimbo la Asyut. Raia wengi wa Misri, hasa vijijini, wanaamini kuwa ukeketaji ni jambo la kidini. Waendesha bodaboda wamefanya mgomo mjini Lagos, Nigeria, baada ya mamlaka kutangaza kupigwa marufuku kwa usafiri huu. Kuanzia kesho Jumamosi, pikipiki hizo zijulikanazo kama Okada hazitoruhusiwa kuingia katikati ya mji au kwenye makazi ya watu. Serikali ya mji imesema marufuku hii inahitajika kwa sababu ya kutokea vifo na vurugu kutokana na usafiri huu. Pia imesema lengo lingine ni kuhamasisha vijana kutafuta kazi bora zaidi. Matangazo yetu ya redio basi yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Takriban nusu karne ya uhusiano kati ya Uingereza na Ulaya itamalizika usiku wa leo wakati Uingereza itakapotoka rasmi katika Umoja wa Ulaya. Nchi mbalimbali duniani kote zinachukua hatua za kuzuia kuenea kwa kirusi kipya cha korona kinachozidi kuenea nchini China. Mongolia, jirani ya China, inakusudia kufunga mpaka wake na Uchina kwa mwezi karibu mmoja. Kuanzia Jumamosi, Singapore itawapiga marufuku raia wake wa China na mtu yoyote yule aliyekuwa China katika wiki mbili za mwisho kuingia nchini Singapore. Marekani na Japan zinawashauri raia wao wasisafiri kwenda China. Urusi na Uingereza zimethibitisha wagonjwa wao wa kwanza. Jumla ya idadi ya waathiriwa duniani kote imefikia karibu watu 10,000, ikizidi ile idadi ya janga la SARS. Hebu tuchunguze sasa aina hii mpya ya virusi vya korona. Virusi hivi vipya ambavyo viliibuka China ni aina mpya ya virusi vinavyofahamika kama coronavirus. Jina la virusi hivi ni kutokana na sehemu ya juu ya aina hii ya protini ambayo huonekana kama sehemu ya juu ya taji. Kwa sasa aina nyingi ya mafua ya kawaida husababishwa na virusi vya coronavirus, lakini katika muda wa miaka 20 aina tatu mpya ya virusi vilivyo hatari vimejitokeza na kuhama kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu. Virusi vya SARS vilijitokeza mwaka 2002 nchini China na kusababisha karibu vifo 800 katika sehemu mbalimbali za dunia, karibu mtu mmoja kwa kila watu 10 walioambukizwa. MERS ilianzia Saudi Arabia mwaka 2012 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 850 kufikia sasa, mmoja kwa kila watu watatu walioambukizwa. Viini vipya vya coronavirus inaelekea sio hatari sana kiasi hicho. Haijabainika wazi idadi ya vifo ni vipi, kwani maelfu ya wagonjwa walioambukizwa bado wako hospitalini, lakini inaelekea sio hatari kama vile SARS au MERS. Ni muhimu kueleza kwamba influenza ama homa ya mafua kila mwaka husababisha vifo vya zaidi ya watu 650 kila mwaka. Kama vile homa ya mafua, ushahidi zaidi unaojitokeza ni kwamba virusi hivyo vya coronavirus kutoka China vinaweza kuambukizwa kabla dalili za homa kujitokeza. Hupitia hewani kutokana na kukohoa au watu wanapogusa matone ya mate. Virusi huathiri mapafu na kusababisha homa, kikohozi na wakati mwingine shida katika kupumua na kichomi. Muda wa dalili za virusi kujitokeza kikamilifu ni kati ya siku 3 hadi 7 na wakati mwingine hata hadi siku 14. Kifo cha Sultan Qaboos wa Oman kimegusa hisia za wengi ulimwenguni, lakini nje ya Oman, eneo jingine ambalo kifo hicho kimewagusa wengi ni kisiwa cha Zanzibar kilichopo katika bahari ya Hindi. Wazanzibari wengi wameomboleza kifo chake katika hali ya kuonyesha kuwa alikuwa kama kiongozi wao. Waliandaa dua kisiwani Zanzibar kwenye eneo maarufu liitwalo Stone Town na kutuma salamu zao za rambirambi katika mitandao ya kijamii. Leo hii wa Oman wengi na Wazanzibari wameungana kwa njia mbalimbali ikiwemo kuoana kutokana pia na historia pana ya nchi hizo mbili kuanzia miaka ya 1600. Mwandishi wetu Sammy Awami anatujuza zaidi kutoka Zanzibar.
Fukwe za kuvutia na eneo zuri kibiashara. Ni rahisi kuelewa kwa nini Sultani wa Oman alihamishia makao yake makuu kutoka Muscat na kuja hapa visiwani Zanzibar. Said bin Sultan aliwahamasisha Wazanzibari kulima viungo na aliyekumbatia sana biashara ya utumwa ambayo wakati huo ilikuwa imeshamiri sana katika pwani ya Afrika Mashariki. Ni kweli kwamba mababu wa Sultan Qaboos waliwatumikisha wa Afrika Mashariki weusi, lakini uhusiano wake na kisiwa hiki na watu wa hapa wakati ule ulikuwa tofauti kabisa. Leo hii Wazanzibari wengi wanazungumzia udugu wa damu kabisa na Waomani.
Kile ambapo walitawala wamefanya mambo makubwa. Kwa mfano, wamechimba visima kupata maji katika mfuko wake mwenyewe, na hapa Zanzibar wamejenga shule kama Istiqama na wamekajenga msikiti ili kusaidia watu.
Kwa sababu sisi tunapata misaada mingi sana kutoka kwao vile vile, na sisi vile vile hakuna hata mtu mmoja alokuwa hajachanganya damu yake baina Zanzibar na Omani.
Baada ya kumpindua baba yake kutoka madarakani kwa msaada wa Uingereza, Sultan Qaboos alidhamiria kuimarisha uhusiano kati ya Omani na Zanzibar. Aliwateua maofisa kadhaa wa ngazi za juu katika serikali yake, maofisa ambao asili yao ni Zanzibar. Na hapa visiwani Zanzibar ameyagusa maisha ya wengi kwa namna ya pekee kabisa. Mathalan, ujenzi wa msikiti huu maridadi kabisa na mkubwa kuliko yote visiwani hapa umefadhiliwa na Sultani Qaboos mwenyewe. Ulijengwa miaka 3 iliyopita na mamia wa Zanzibari hukutana hapa kila wiki kwa ajili ya kufanya sala. Na katika elimu dunia, maelfu ya wanafunzi wa masomo ya utabibu wamekuwa wakisoma katika chuo hiki kilichojengwa na Sultani kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita.
Chuo hichi nimeingia mimi, nimeyawahi magodoro yakiwa na plastiki yametoka Oman, na equipment za laboratory zote mpya zimetoka Oman. Kwa hivyo mwaka baada ya mwaka nchi imeendelea kutoa madaktari kwa njia ya kusaidia afya na kuendeleza elimu.
Kwa mrithi wa Qaboos ambaye ni Sultan Haitham bin Tariq, Wazanzibari wengi hapa wanaangalia kinachoendelea Muscat kwa ukaribu kabisa, kuona kama uhusiano huu utaendelea kudumu ama kutakuwa na mabadiliko ya aina yoyote ile. Sammy Awami, BBC, Zanzibar.
Na baada ya muda takriban dakika 2 utapata habari za michezo na Wazir Hamsin. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Wazir Hamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhra binti Yunus. Na bingwa anayeshikilia rekodi ya mbio za masafa marefu duniani Eliud Kipchoge na aliyeweka rekodi ya wanawake Brigid Kosgei wataongoza kikosi cha Kenya kuelekea Olimpiki mjini Tokyo, Japan. Kikosi hicho cha mbio za kilomita 42 kilitangazwa siku ya Ijumaa mjini Nairobi. Ni kikosi kinachojumuisha wanariadha nyota, wengine ni Ruth Chepngetich na bingwa Olimpiki mita 5000 Vivian Cheruiyot. Mbali na Eliud, Na Vivian ambao wamewahi kushiriki Olimpiki. Wengine wanne watakuwa wanashiriki Olimpiki kwa mara ya kwanza. Vivian Cheruiyot ana matarajio makubwa na amewaomba wanariadha wenzake wajitahidi kutotia doa sifa ya Kenya watakapokuwa Japan. Mbio za marathon zitakuwa katika mji wa Sapporo kutokana na viwango vya juu vya joto mjini Tokyo.
Nataka niwaambie ya kwamba tujaribu kukimbia kwa sababu nchi yetu ni nchi yenye iko na talanta na ni nchi yenye iko na wakimbiaji wengi. So nataka tu niseme ya kwamba tujaribu kukimbia clean.
Tuelekee katika mchezo wa tenis, na wiki nzima kumekuwa na michuano ya Australia Open ambayo bado inaendelea. Dominic Thiem alimshinda mchezaji anayeorodheshwa wa saba Alexander Zverev kwa seti 3-1 kwenye fainali. Atacheza na bingwa wa sasa Novak Djokovic. Sofia Kenin atapambana na Garbiñe Muguruza kwenye fainali ya wanawake. Raia wa Marekani Kenin alimshinda mchezaji nambari 1 Ashleigh Barty kufanikiwa kufuzu fainali yake ya kwanza ya Grand Slam. Na usiku huu ndio dirisha la usajili la ligi kuu ya England linapofungwa, muda wa lala salama kwa timu kusaini wachezaji wapya. Man United wana kiungo huyo Bruno Fernandes kutoka Sporting Lisbon. Kocha huyo wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer pia amesema hakuna nia ya kumsaini mchezaji mwingine licha ya Bournemouth kuthibitisha pendekezo lao la kutaka kumsaini mshambuliaji Joshua King. Arsenal wameshamchukua Cedric Soares kwa mkopo kutoka Southampton. Mchezaji wa safu ya ulinzi wa Wolves Ryan Bennett anatarajiwa kujiunga na Leicester kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Na shirikisho la soka la Libya LFF limekubali mwaliko wa kushiriki katika michuano ya ligi za nyumbani barani Afrika CHAN. Mechi hizo zitachezwa nchini Cameroon mwezi Aprili. Libya imepewa fursa hii na shirikisho la soka Afrika CAF baada ya Tunisia kujiondoa kwenye mechi hizo za wachezaji wanaochezea ligi za ndani ya nchi. Kwa hilo, Tunisia imetakiwa kulipa dola 50,000 na kupigwa marufuku kucheza CHAN ya mwaka 2022. Naam, Bi Zuhra.
Naona narudi taratibu.
Naona unakuja kwa madaha kabisa. Ndio haya michezo Ijumaa hii.
Shukran sana Wazir Khamsin kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia unaweza kuyapata hapo hapo kwenye mtandao wetu, na matangazo yetu ya redio vile vile Amka na BBC na Dira ya Dunia redio jioni vile vile unaweza kuyapata kama hukuweza kusikiliza, kuyapata katika mtandao wetu huo, na taarifa mbalimbali za michezo pia ambapo unaweza kuyapata katika mtandao huo, sio?
Na kama unavyojua Zuhra, ndio dirisha linafungwa tena ikifika usiku. Kwa hivyo mambo si mchezo, tujue nani amekwenda wapi na nani amekwenda wapi, na ligi iendelee, tujue msimu huu mambo yatakuwa vipi.
Kweli kabisa. Na Brexit ndo kama hivyo, saa 5 usiku mambo kabisa kabisa.
Asiye na mwana aeleke jiwe. Basi hatuna la ziada Zuhra. Mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono na weekend njema.
Weekend njema. Asante.
Sahau hivyo.
Usiwezi kusahau weekend bana, muhimu.
Ala.